Wanawake nchini wamehamasishwa kujiimarisha katika sekta ya ujasiriamali na viwanda ili kukuza pato la taifa. Tupate taarifa zaidi.
Ni tafrija iliyoandaliwa na Taasisi ya Viwanda kwa Wajasiriamali Wanawake nchini TWCC kwa lengo la kuwatunukia wanawake ambao wamefanya vizuri katika kuanzisha biashara na viwanda kwa mwaka 2022. Katikati ya tafrija hiyo, Waziri wa Maendeleo Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima anawataka wanaume kuwapa uhuru wanawake kujishughulisha na masuala ya ujasiriamali ili kukuza pato la taifa.
Ili tufike mahala tukubaliane kwamba unapomwangusha mama mmoja asiendelee mbele kiuchumi, unaiteteresha hii takwimu ya 80% ya nguvu kazi kwenye kilimo. Yaani kumrudisha mama nyuma unakiathiri kilimo, lakini unaathiri uzalishaji chakula. Hasa mama anashindwaje kufanya biashara kwamba yeye ni mnyonge? Hapana, mpe fursa, hutajuta. Acha mfumo dume, hutajuta. Mwanamke ni jeshi kubwa linaloongoza silaha zote za kivita. Mpe fursa asonge mbele, atakusaidia na familia yako itabarikiwa.
Pia Dr. Gwajima amewataka wanawake kuchangamkia fursa za mikopo mbalimbali iliyo na riba nafuu kutoka kwenye taasisi za kibenki ili kuimarisha mitaji yao. Kwa upande wake, mwenyekiti wa TWCC Mercy Sila, licha ya changamoto walizonazo katika taasisi yao, ila wameandaa kanzi data zitakazowasaidia kujua takwimu za uhakika za wanawake wanaojishughulisha na viwanda na biashara nchini.
Nipende pia kuhakikishia kama tulivyosema, tunaanzisha au tumeanza kanzi data. Kanzi data, nafikiri wengine mtakuwa mnaisikia database ya wanawake wote wa Tanzania, wale ambao wako kwenye biashara, na tunaanza na wanachama wetu ambao tunao, na hawa wote wataingia kwenye kanzi data hiyo, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaratibu na tunatoa taarifa ya uhakika ya jinsi gani tunavyoshiriki katika kukuza uchumi wa nchi yetu.
Jumla ya wanawake 35 wamepata tuzo na kupewa jukumu la kuwasimamia wanawake wengine katika sekta ya biashara na viwanda. Michael Ali, Tumaini Habari.